Malima, ni katibu wa bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF. Tumekuja leo hapa mahakamani, Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya kusikiliza hukumu ya mapingamizi yaliyowekwa na wanasheria wasomi na wakili wasomi wa bodi ya wadhamini wanaotetea bodi ya wadhamini, mwenyekiti wa taifa wa chama cha wananchi CUF Profesa Lipumba, pamoja na naibu katibu mkuu ambaye ni kaimu katibu mkuu wa chama chetu Magdalena Sakaya, na jopo la wanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya spika wa bunge pamoja na ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Tuliza matangazo. Onyesheni tafadhali leo pale kituo mtokapo mbele mahakamani. Ukurasa na pili kesi namba 37 ya mwaka 2014 ni CUF mpinzani ACJ Ibadilishe ghorofa ya pili, chumba namba 2, jela Magereza Pili kesi namba 37 ya mwaka 2014. Mpinzani dhidi ya ACJ, Ibadilishe ghorofa ya pili, chumba namba 10, jela Magerezani.
Mapingamizi yaliyowekwa yamewekwa katika kesi ya msingi iliyofunguliwa na waliokuwa wabunge wa chama cha wananchi CUF waliofukuzwa wanachama baada ya kuonekana kuwa na utovu wa nidhamu. Wamefungua kesi wakiwa na lengo la kudai wanachama wao, wanadai wanachama wao, na hivyo wanadai pia baada ya wanachama wao wapewe ubunge wao ambao wamenyang'anywa baada ya kunyang'anywa wanachama na kufukuzwa wanachama.
Tuendelee kusikiliza matangazo. Ile kesi za uhaini kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu. Pending kesi namba 248 ya 2013 ya Maalim Seif na Dar es Salaam Development
Na katika kesi hiyo pia walifungua ombi dogo lililokuwa na maombi madogo mawili. Ombi la kwanza dogo lilikuwa wanahitaji status quo.
Engineers application namba 437 2015, Sifa Maombi Ali President Enoki.
Katika sheria status quo ni kwamba wanahitaji hali ilivyo, hali ilivyo ibaki kuwa ilivyo, kwamba wale wabunge ambao tayari walishateuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wasiapishwe, yani wawe kama walivyo, hatua yoyote isifanyike kati yao, na badala yake mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa ya kudai wanachama wao wanayodai.
Pending kesi namba 42 ya 2016 Pending kesi namba 12 ya 2011 Ramadhani Selemani Enoki. Matokeo ghorofa ya kwanza chumba namba 12 Enoki 1.
Lakini kwa bahati nzuri katika ombi hilo namba 144 lilitupwa katika Mahakama Kuu juzi baada ya kuonekana kwamba hawana mamlaka ya kuweza kuzuia bunge kutekeleza majukumu yake ya kikatiba ya kuwaapisha. Lakini pia katika ombi ambalo tunakuja kusikiliza leo ilikuwa ni ombi dogo namba 147 ambalo linakuja kusikilizwa maamuzi yake, ambao sasa wanahitaji mahakama iweze kuzuia bodi ya wadhamini isifanye kazi yoyote kujadili masuala yao wala kusuluhisha masuala yao, na isitishe uteuzi uliofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na pia isitishe spika wa bunge yale maamuzi aliyoyafanya ya kukubaliana na uamuzi wa Baraza Kuu la Uongozi la CUF la kuwavua wanachama, mahakama izuie. Sasa leo tunakuja kusikiliza kwa sababu mawakili wa serikali pamoja na mawakili wetu wa bodi ya wadhamini wameweka mapingamizi, na moja ya mapingamizi yao wanasema kwamba wao kama wanachama hawana mamlaka ya kisheria ya kwanza kushitaki na kuzuia dola au mihimili ya dola kufanya majukumu yake kama ilivyo.
Tuendelee kusikiliza matangazo. Engineers dhidi ya application namba 437 2015 Peter Malia na George Enoch. Then kesi namba 42 2016 Ali Habibu na Mohamed Jwabi. Matokeo ghorofa ya kwanza chumba namba 62
Bunge ni muhimili unaoongoza nchi, ni muhimili mmojawapo kati ya mihimili mitatu. Sasa wanachama wa kawaida au wananchi wa kawaida hawana mamlaka ya kisheria ya kuweza kuzuia muhimili wa nchi kama bunge kutekeleza majukumu yake yaliyoainishwa katika katiba na sheria za nchi. Lakini pia kama wananchi wa kawaida ambao sasa sio wanachama wa CUF wanaomba wanachama wao, wanachama wao hauna mahusiano yoyote na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala hauna mahusiano yoyote na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Tuendelee kusikiliza matangazo. Kesi za maneno 1,000 20, Limited kesi 105 ya mwaka 2015, KHB Company dhidi ya
Wanachama wao wanapaswa waudai katika vikao halali vya chama cha CUF, sio katika kuzuia taasisi za kiserikali kufanya majukumu yake ya kawaida. Kwa hiyo leo tunakuja kusikiliza maamuzi ya pingamizi hizo ambazo zimewekwa na upande wa serikali na zimewekwa na upande wa bodi ya wadhamini ya CUF, ambapo tutakuja kuona je, mahakama itatupilia mbali maombi yao na kesi yote ya msingi au itawasikiliza lakini katika utaratibu ambao itatoa maelekezo katika uamuzi.
Medical Store Department Hospitali. Civil case namba 105 ya mwaka 2015 HH Millers Company Limited dhidi ya Medical Store Department. Tusogee floor ya kwanza chumba namba 67 kwenda kusikiliza.
Kwa hiyo tumekuja tukiamini kabisa kwamba sheria iko upande wetu, na tunaamini kabisa kwamba vikao vyote vilivyotumika katika kufikia uamuzi wa kuwafukuza wanachama wabunge hao waliokuwa wabunge vilikuwa halali, na ndiyo maana taasisi zote ziliweza kupokea na kutupitia katiba ya CUF na kugundua kwamba vikao vilikuwa halali, spika akaridhia na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikafanya uteuzi wa wabunge wapya. Kwa hiyo ikiwa tunajua katiba yetu hatujaikiuka mahali popote, tunajua tumefuata taratibu zote, tumefuata sheria namba 5 ya usajili wa vyama vya siasa ya mwaka 92. Tunaamini pia mahakama itaweza kutoa uamuzi kulingana na sheria. Haiwezi kutoa uamuzi kulingana na matakwa ya watu wa Maalim Seif. Itatoa uamuzi kulingana na matakwa ya sheria, matakwa ya katiba ya CUF Na matakwa ya katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo ni kwamba haki itatendeka na hatua tulizozichukua ni za msingi kabisa katika kuhakikisha taasisi yetu ya Chama cha Wananchi CUF inakuwa taasisi imara ambayo kila mwanachama anaheshimu viongozi, anaheshimu katiba na anafuata kanuni na taratibu tulizoziweka wenyewe.